Unanilazimisha niolewe na mtu ambaye sijamchagua kwenye moyo wangu.
Mama we, mama yo yo yo. Hii ni love bite, love bite, love bite. Hiyo ni love bite.
Afadhali mama hata nimekutana na wewe hapa. Maana yani hapa nilikuwa na wasiwasi, moyo wangu ulikuwa hata hujatulia. Mama, mwanao niite ndo anataka kufanya nini?
Anataka kufanya nini?
Juzi kaniita pale nikajua anataka kuniambia labda nimpangilie mavazi siku atavaaje au nimshauri atabanaje. Ananiambia anataka kutoroka.
Unasemaje anataka kutoroka?
Nashangaa nini sasa? Mimi ndo alivyoniambia kwamba hampendi bwana yule, anataka ulewe na mganga. Nikamwambiaje, he, mimi siwezi kukubali. Lazima nitoe mguu wangu hapa nikamwambie mama, kwa sababu mama mimi napenda shughuli. Yaani napenda shughuli kuliko kula. Na kama mchele mama ni mchache, mimi nitapambana juu chini nileta hata junia moja. Tuje tupike watu wale washibe, kwa sababu mama hiyo ni shughuli iliyoshiba, itatuletea heshima hapa mtaani nakwambia.
Makubwa. Mtoto mbona anataka kunizalilisha umtaa? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Mwanangu wala usijali, mimi nashukuru kwa kuja kuniambia ukweli. Ila nakuhakikishia nitaenda kumchukua nikamweke ndani. Aolewe na mganga mwanangu. Kwa kitu hakitawezekana. Nashukuru, asante.
Mama nisamehe bure, nilikuwa nimesema mama. Shikao mama, heshima yako.
Umeanza kuongea umbea wewe. Sasa hivi nashika mama heshima yako. Haya mwanangu marahaba. Ah, pita mimi ngoja niwahi.
Ah, sawa.
Oh no no, oh no no no. Oh no no, oh no no no. Mama love bite mimi. Mama we, mama yo yo yo. Hii ni love bite, love bite, love bite.
Karibu shoga yangu.
Hiyo ni love bite.
Za asubuhi.
Salama shoga yangu. Asubuhi asubuhi nje nyumbani kwa watu hata uwanja hatujafagia. Karibu.
Asubuhi jambo la heri hilo. Sasa sikia shoga yangu. Yaani hapa nimetoka huko juu. Yaani nimezurura. Nimeona tamati kwako shoga yangu. Ili nisiadhirike, nisiaibike. Msaada wangu wa mwisho wewe.
Naambia udugu wangu.
Huko kwenu vilima. Ah, ndugu yangu udugu. Nilikuwa naomba niazime 7,000. Nikanunue kijola. Nikishanunua kijola nitakurudishia 10,000. Si unajua tena Julai tena ndio hivyo anasumbua. Yaani Julai anasumbua huyo. Kazini kule amemfukuza, kwa sina hela. Julai akipata tu hela nakurudishia na riba 10,000.
Mimi mwenyewe jana nimeenda kujibebisha huko kwa bibi wangu. Ndio nimepata hicho 12,000 cha kijola. Hiyo 12,000 yenyewe nimeipata kwa masharti dada. Mara naambiwa ni kisi hapa, mara ni kisi hapa, lakini nilivumilia yote. Kwa hiyo 10,000 hupati. Sijui unanielewa Shogile, bado mapema sana, unaweza kwenda kuzunguka kule utapata. Au tafuta bwana. Asubuhi asubuhi yote hii huwezi kukosa bwana yote yule wa kutoa 5,000 2,000 unaongezea.
Nampata wapi shoga yangu bwana saizi asubuhi? Unashindwa kunifadhili?
Shida mna vibana bana sana, viachieni dada, jiachie. Mimi mwenzio hapa shughuli kisha huyo kwa tampela wangu. Haya udugu wangu, kila la heri.
Najua nakupenda na nikakuonyesha upendo wa kweli, ila wewe hukunipenda mimi, ukaamua kumchagua mtu mwingine na sio mimi. Ila anyway, mimi nimeamua kufungua moyo wangu na kukuacha wewe uende kwa huyo unayempenda, ila nakutakia maisha mema, nakutakia maandalizi mema ya ndoa yako. Mimi napenda kukuona uko na furaha, na ndio maana nikachukua jukumu la kutoka nyumbani na kwenda kwa huyo mtu unayempenda, lengo kwenda kumwambia hakikisha wewe uwe na furaha. Mimi Nimelizia wewe ukaenda kuwa mwanamke mwingine. Nakutakia maisha mema na maisha yenye furaha ndani yake.
Selina, najua moyo wako ulikuwa ukitamani sana kunipata mimi, lakini mimi nakuonaga wewe ni kama mdogo wangu, kwa sababu tumeishi mtaa mmoja, na isitoshe wazazi wetu walivyofariki, mamako ndiye alikuwa akitulea sisi hapa. Sasa binafsi singeweza kuwa na wewe kwa sababu nakuchukulia ni kama mdogo wangu Happy. Pia niseme asante kwa hiyo heri ulionitakia, kwa sababu naamini naenda kutengeneza familia ijayo na kwenda huko kuhakikisha kwamba furaha yangu inaongezeka zaidi ya hapa, na nikuahidi tu kwamba hiyo furaha ulienda kumwambia Niti, ni kweli sisi tuna furaha kubwa sana sana sana, kwa sababu nampenda sana Niti. Alafu jambo muhimu sana, hata mama nishamwambia hii taarifa, nimemwalika katika hii shughuli, maana ni mama yetu sasa. Kwa hiyo na wewe ikikupendeza ukaribie, ucheze, ule pale, itakuwa ni furaha kwangu. Na sasa kama kuna lingine unaweza ukaenda.
Mama Niti, huyu mtoto atakutia aibu. Hivi una habari kama anataka kutoroka?
Mwanangu, wala sipati aibu mtaani hapa. Hakuna aibu yote nitaipata mimi, na ataolewa tu mwanangu. Nitaomba Mungu kila siku, anakwambia je, muomba Mungu basi Mungu humtendea, na mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu atanitendea.
Mama, unaenda kuipata aibu. Usipokuwa makini, hii aibu inakukuta. Yaani nakuomba chini juu, kamfungia hata ndani. Funga hata kama kufuli ziwe 10 ngapi, wewe funga ili asitoke humu ndani. Utapata aibu mtaani hapa.
Na mwanangu lazima aolewe, usiwe hata na wasiwasi. Ataolewa tu, iwe isiwe, ataolewa tu.
Basi sawa, yaani hapa nashukuru. Kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, nimetoka huko na kimuhemuhe, naomba jasho linanitoka mimi, nikasema nitamkuta kweli nyumbani kwake.
Tulia, usipate hata pressure mwanangu, ataolewa.
Basi sawa mama, acha mimi niende nikaendelee na majukumu mengine, tusubiri shughuli.
Haya, karibu.
Aya sawa.
Toa wasiwasi mwanangu, sawa?
Aya sawa mama. Aya.
Ukisikia aibu ndo hii. Huyu mtoto mimi sijui hata nifanyeje. Kwani anapenda kunizalilisha? Hana hata huruma kusema mamake amuonee huruma. Mungu yupo, nitasali usiku na mchana na ataolewa tu.
Jamani wazima lakini.
Karibu.
Asante. Jamani mimi ndo naiuza vijola kwenye ile shughuli yetu. Jamani vijola ndo kama hivi unavyoviona, vijola vizuri, vijola pambe. Naona rangi yake. Matio yako nayaona ni magumu sio malaini. Unajua kuna wengine wanauza vijola. Jamani vijola vijola, lakini matio yake ukivaa siku ya kwanza ya pili ishachanika, lakini hivi vijola nina uhakika ni vizuri. Dadangu ulivyokuwa mweupe mzuri, yani shogangu pambe, kijola kinakufaa hiki. Hem kiangalie. Dada mtu kwanza wewe ulivyokuwa mrefu ukifika pale ukishika hivi, tarumbeta inapigwa na kwambia wewe utapendeza wewe. Hiki hapa dada kiangalie.
Wapi shilingi ngapi?
12,000 tu dada yangu.
Sawa. Hela yangu ipo kwenye simu. Unaweza ukapitia baadaye jioni ukachukua.
Ah, dada kukopesha mimi siwezagi ndugu yangu, kwa sababu binadamu hamuaminiki na kukopesha hapa na kugonga getu ufungui dadangu. Kama ipo kwenye simu tutajia namba yangu tu nitumie shoga yangu, hata mna shida.
Tajia namba yako.
Dada yangu 07 10 49 79. Kwa mnachukua wote wawili. Nakwambia dada wewe ni mzuri. Naona message inaingia samani. Dada wewe jamani, ndio tume 30,000. Dada bariki, huna dhambi wewe jamani. Haya basi baadaye jamani, baadaye.
Kwani unataka kunizalilisha mwanangu? Hivi unafikiri hapa kuna siri? Huu mtaa wetu una siri? Mambo yako yote unataka kuyafanya mimi nishaambiwa. Na nafahamu kila kitu. Si unataka kutoroka unizalilishe mimi mama yako? Sinaongea na wewe. Unataka kutoroka unizalilishe mimi?
Unanilazimisha niolewe na mtu ambaye sijamchagua kwenye moyo wangu. Ungekuwa wewe mama yangu, ungejisikiaje kulazimisha kupata ndoa ambayo hujaipenda? Kosa langu mimi ni kuzaliwa na wewe mama. Kosa langu mimi ni kuwa na wewe mamangu, ninavyokupenda mamangu mimi. Gumbwa simpendi, moyo wangu haupo kwa Gumbwa mama.
Unataka kunitia aibu? Huwezi kunitia aibu katika mtaa hata siku moja. Naomba unielewe, nishachukua mimi mali ya watu. Gumbo kashaleta posa hapa. Uso wangu mimi nitaweka wapi mtoto? Sasa naomba unisikilize kuanzia leo. Sitakuruhusu kwenda kokote na leo utakaa ndani. Hutatoka mpaka siku yako ya ndoa.
Hapana mamangu, usinifanyie hivyo mimi mwanao. Mama, nakupenda mamangu, ila mimi sipendi kuolewa na Gumbwa. Gumbwa sio mwanaume niliyemchagua kwenye moyo wangu. Nimemchagua mganga Baisa kwa sababu nampenda. Chukulia maumivu yangu mimi ninayopitia, yake kwenye moyo wako. Uone atakavyokuwa unalia kila siku. Mama, nione huruma please.
Hivi unanisikia nilichokwambia? Nimekwambia nenda ndani. Kwani unielewe? Si nimekwambia toka. Nimekwambia toka. Toka nimekwambia, kwani unisikii? Wewe umerogwa. Eti mwanangu mimi uolewe na mganga wa kienyeji, haikitawezekana kitu kama hicho. Gumbo ndio mkwe wangu mimi kwa sababu kashatoa mali kila kitu. Sitakubali. He?
Afadhali hata tumekutana hapa. Haya bibi, vijola vya kwenye shughuli ndio hivi hapa, nishaenda Kariakoo nishanunua. Sasa kazi kwako, ununue au usinunue, lakini usiponunua pale kwenye shughuli nikuone na vilonyalonya vyako, vijola vya mtumba, vijola special hivi hapa.
Hey, dada kwanza cha kwanza sio shida zangu.
Sitaki mama.
Mimi nilijua kwanza mnatania. Nilijua hampo serious. Kumbe shughuli kweli. Hey, sasa mbona vina mtandio? Wakati mimi nishaambia kakangu anipe 15,000 nikanunue kijola cha mtandio.
Wewe naye acha ushamba. Kijola cha mtandio kwenye shughuli wapi na wapi? Hiki hapa ndio kijola kizuri. Ukisimama hata juani mtu akuoni. Sio vile kijola ukisimama juani unaonekana. Sasa sikiliza. Wewe kwanza una chuki na bibi harusi. Kijola hichi hapa nauza 7,000, lakini kwa wewe 12,000 sina shombovu.
Kwanza jinsi gani nilivyo na hamu na hiyo shughuli shoga yangu. Yaani nilikuwa nataka kijola cha mtandio maana kakangu nishamwambia nigee 15,000. Sasa kama hakina mtandio basi mimi nitatoa 16,000. Sio shida zangu, yani nina hamu na hicho kijola. Kwanza ngoja niende kwa kakangu nimwambie anipe hiyo hela, nikukimbia. Ole wako vimalize. Tutagombana mimi na yeye kwenye shughuli. Ole wako nisivae sare.
Shughuli ya mama Ngwengwe niliuza vijola 62 kwa siku hizi kwa siku mbili. Sasa jichanganye, mimi sinaga shombovu. Na hapo sasa wewe uende huko kwa kakako kajikalisha, ukirudi hapa vijola vishaisha, sina shombovu.
Babu we, ngoja tena usiniongelee.
Sasa wewe nenda kakae huko uchelewe, nikienda nikirudi vijola sina, kwa taarifa yako sinaga shombovu.
Shikamoo mama.
Baba, mjambo. Anza nyumbani huko.
Salama, sijui wewe mamangu.
Ah, Mungu mwema, tunamshukuru. Nipo tunahangaika na shughuli. Shughuli ya mwanangu simefikia, kesho ndo anaolewa.
We. Kwa jambo ishafika tena.
Ishafika kesho.
Umesikia shoga yangu hiyo? Jambo ndo hiyo, kesho ishafika.
Kesho hiyo. Ah, sijali, hongera mama.
Haina shida.
Asante. Kila ole.
Hamna shida, niyo imeisha mamangu, usiongee sana.
Haya.
Haya, tukijali wasijali.
Ehe, shoga zangu nisubirini kwanza kabla hatujafika. Yaani nikifika huko si mnanijua mimi mama shughuli ni humu tu. Asa ajikute mtoto wa mtu anakuja eti mama ex, mama nini anakuja ananishika. Ninamfumua. Nadhani mnanijua shoga yangu.
Mimi naona wewe hujasema. Yaani shughuli watu na watu wenyewe ndio sio. Si unaelewa tunaivaa shughuli kama ya kwetu.
Umo umo. Hujakosea hata kidogo.
Yaani haya na bishoga. Hey!
Alo!
Wana
Sikilizeni kwanza, mimi naona mjaongea vizuri. Yaani mimi mtu kitendo cha kunikanyaga tu hiyo vangati nitakaloanzisha hapo. Mimi mnanijua
Dada Hey.
Tunakujua.
Ah, shogile.
Hivi unavyoona mimi namuogopa mtu.
Ah.
Hauna mimi namvaa. Tunavaana.
Nakujua dada.
Kama unavyonijua shoga yangu.
Kama kawaida yako.
Sina baya.
Yaani hilo linaitwa jasho la watu watano.
Hapo makusudi. Akinichokoza shoga mimi
Ushoga kazi
Mimi nitakuwa Mimi nitakuwa wapi?
huko.
Niangalia.
Siwezi kukuangalia. Kwa hiyo tumeshinda tunakimbilia polisi mwali wangu.
Kwanza mimi nikifika pale siongei sana. Dada nyonga tu, si unaelewa sekta hiyo.
Ndio sekta. Shoga yangu twende kazi. Wewe.
Atakeni kanyaga.
Kwanza sikilizeni. Hapa tunaambizana mnaenda kule viuno, mnafika kule mnasimama kama majiti. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuwacheka.
Shughuli ndio watu na watu wenyewe ndio sisi.
Ni humu tu. Ni wewe ndio humu, humu.
Mgande msitende kama hivi.
Bwana, wageni wote waalikwa, ningependa kusema kwanza asanteni sana kwa kuhudhuria katika hafla hii fupi. Pili, najua wengi mmeacha familia zenu, mmeacha kazi zenu, lakini mkaona muungane pamoja na mimi ili kuhakikisha kwamba sote tunasherehekea sherehe yangu kwa pamoja. Wewe ndugu yangu, wewe mwenyewe, wewe. Samahani mara moja, nakuomba hapa tafadhali, sogea mpaka hapa
Kaka.
tafadhali, nipe mkono wako ndugu yangu. Najua utakuwa na maswali mengi kichwani mwako, pengine unajiuliza ni kwa nini umeitwa wewe. Wote mliopo mahali hapa inatakiwa mjue kwamba sio vibaya kumwacha yule mtu unayempenda aende kwa yule mtu anayempenda zaidi. Mimi Niti nampenda sana na sipo tayari kumuona akiendelea kuumia, kumwacha yule mtu anayempenda zaidi. Niti, I'm so sorry kwa kulifanya penzi lako kuwa kitunguu muda wote kutoka machozi.
Ndio mmeamua kunizalilisha. Mimi uso wangu nitaweka wapi? Kwa nini mnizalilishe kwenye mtaa? Sura yangu mimi nitaweka wapi? Mama Gumbwa, ulikuwa unakuja kwangu kuoa, kumbe ulikuwa mnafiki. Mama mbaya wewe.
Epi mdogo wangu, najua kuna mengi ulikuwa unazungumza, nilijifunza kitu kutoka kwako, na najua siku zote thamani ya upendo ni kuhakikisha yule mtu unayempenda ali wala umii. Nyinyi ndio familia yangu.
Mimi sijui chochote dada, nisamee bure. Kwanza wale ni watoto.
Watoto, watoto gani? Yule mtoto, unaona mwana Gumbwa mtoto mwanawe. Wewe na mwanao mmetaka mje mnizalilishe, nasemaje? Asante sana na Mungu akubariki. Wote mama kunizalisha, nizalilisheni hivyo hivyo.
Tifa, kuna wazo nimelifikiria. Nimeona tukikaa nyumba moja na Ruta itakuwa jengi picha nzuri. Kwa nilichokifikiria ni bora tutoke hapa tuende tukaanzishe maisha yetu mapya.
Yeye hata kama akija kujua itakuwa baadaye sana. Na pia mimi sidhani kama mimi na wewe tuna makosa, kwa sababu ikajichagulia maisha mengine na sisi tumeamua kuwa pamoja kwenye mahusiano. Sasa sijui hili swala unalionaje?
Nimekuelewa Braton ulichosema. Lakini unaonaje tukaenda kuishi nyumbani kwangu? Mimi nimepanga, alafu nakaa peke yangu. Kwa hiyo unaonaje kwenye hilo?
Hilo swala la kukaa kwako siwezi kulipinga, kwa sababu sisi wote nia yetu moja na safari yetu ni moja. Hiyo uliongea ni pointi nzuri. Basi mimi naona tusipoteze muda, ni vyema tungejiandaa ili tuanze safari.
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja niingie ndani nikapange vitu vyangu ili tuondoke.
Sawa.
Ruta, nimekuita hapa kwa sababu maalum. Kuna maneno nimesikia ukimwambia binti yangu wa kazi. Kiukweli sijapendezwa na yale maneno, isitoshe wewe ni mtoto mdogo, alafu ni mfanyakazi wangu wa ndani. Hayo maneno ushindwe kuja kuniambia mimi mpaka ukamfuata yule namwambia? Eh?
Unachokizungumza madamu, uko sahihi sana. Shamba lolote ili uweze kupata mazao yake, lazima uanze kulilima, kulipalilia na kulipanda na uanze kusubiria mbegu yake. Mimi sio mlinzi kama unavyodhani man. Mimi ndo yule nobody man. Mimi ndo nilikuletea ile laptop man. Mimi ndo nilikutengenezea ile keki ya birthday. Zile zawadi zote ulikuwa ukipokea mimi ndo nafanya kwa sababu ya mapenzi na moyo wangu jinsi ulivyouteka. Wewe ni mrembo sana na ni mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji kwenye maisha yangu. Unajituma, sio muuni man, na unafanya kazi kweli. Wewe ni mwanamke na nusu.
Pole kwa changamoto ambayo umepitia na nimekuelewa ulichokiongea.
Asante sana, na nataka nikwambie kitu. Mimi kazi ya ulinzi, hata mshahara ule usinilipe basi kuanzia leo, kwa sababu umenielewa. Mimi ni mfanya biashara, nikaendelea kusimamia kazi zangu. Tutaendelea kuwasiliana.
Oh, love bite, mama love bite, kisa masikini mimi